Wa mkoa huo Saidi Mwambungu amesema serikali haitawavumilia watumishi na watoa huduma wote katika vituo vyote vya tiba wanaowapuuza wazee na kukaidi maelekezo halali ya kutoa matibabu bure kama ilivyoelekezwa. Mwambungu ametoa kauli hiyo wilayani Namtumbo katika baraza la Idi lililofanyika kimkoa wilayani humo. Taarifa zaidi na Hamza Mashole kutoka Namtumbo.
Uzee ni dawa, na ndio maana mzee akifanya vituko watu wanainama wasema msalie Mungu na mtume, msalie Mungu na mtume. Kwa nini? Kwa sababu hawamtarajii mzee kufanya nini? Kufanya vituko. Kwa hiyo uzee ni tiba, uzee ni dawa.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amesema serikali inatambua mchango wa wazee katika nchi hii na ndiyo maana inatoa huduma za matibabu ya bure, na miongoni mwa mambo yanayochangia huduma mbovu za matibabu kwa wazee ni watoa huduma za afya kukaidi maagizo ya serikali katika utoaji wa matibabu kwa wazee, na kuanzia sasa kwa wale watakaobainika hatua kali zitachukuliwa.
Ukiona mzee amepuuzwa huko hospitalini, zahanati, kituo cha afya, basi huo ni udhaifu na uzembe na makosa ya huyo mtoa huduma hapo. Wazee wana madirisha maalum, wana heshima maalum, wanapaswa kuangaliwa kipekee. Sio hivi mzee anadhurua mzee, hasa wa baada ya miaka 60, maana tafsiri yetu ya uzee. Kwa hiyo hili ukiliona ni kosa, kama ambavyo mtu mwingine yote anaweza kufanya kosa. Tusaidieni mamlaka za serikali zijue, ili kubaini watumishi wa afya wa aina hii wanaowadhalilisha, wanaowaacha na kuwanyanyasa wazee kwenye maeneo haya ya tiba. Maana hili limekwisha kubalika na ni sehemu ya utaratibu wa kawaida. Kwa ukiona hili naomba niwaambie ndugu zangu, lichukulieni hatua thabiti, hatua kali.
Kwa upande wake, kaimu shehe mkuu wa mkoa wa Ruvuma Sheikh Swedi Adam amesema kwamba wazee ni tunu ya taifa na kwamba wamekuwa wakitumika kwenye busara mbalimbali maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla, hivyo ni vyema wakaenziwa.
Leo tunasikia kwamba kuna viongozi wa serikali wanatembelea eneo fulani, wanataka kuonana na wazee. Pindi wanapopatwa matatizo, wanataka busara za wazee, anawatumia kwa dakika zile zile. Lakini wazee wale baada ya kuachana pale hawatambuliki tena.
Wazee ni watu ambao kila uchao wanahitaji kwenda kupata matibabu, kwa kuwa mtu anapokuwa mzee huandamwa na magonjwa mengi yanayotokana na uzee, hivyo ni vigumu kwao kumudu kujinunulia dawa hizo. Isitoshe, sio wazee wote ambao wana watoto au ndugu wenye uwezo wa kiuchumi wa kuwasaidia kugharamia huduma za matibabu. Nikiripoti kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.